Hivyo mbona kelele sana? Mambo mengine hayakuhusu.
Mbona unachemka sana? Kulikoni? Mbona unachemka sana mwanaume? Jaribu kukaza basi.
Dada yetu tuwekee hizo nyanya hapo tunani. Na hiki hapa kitunguu.
Siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani,
Shega. Sasa wanangu, sikilizeni. Mimi nilikotoka huko nishakunya, nishaharibu, nishatifua tifua, nimefanya kila kitu huko, nishamtia mtu mibisu ya shingo. Sema yote kwa yote hapa mimi nina mazingira. Kama tunaishi tu, tunasebenza matambo ya hapa na.
Usituambie kama hivyo juu. Yaani wewe sura ngeni. Hivi unamuelewa mwanangu?
Mwanangu mimi simuelewi hata kidogo mwanangu.
Oya, mimi mwenyewe msela kama nyinyi, namba ile ile chafu. Yaani kama mimi natimua natimua. Au vipi? Sio wote familia moja. Unajua wao ni watoto wa baba mmoja. Sema nyinyi mnaita kama ile, mimi mwenyewe familia mnaelewa. Kama tunaishi na matambo haya hapa, tunaenda kusebenza, tunaishi kile kilo safi. Kwa ndo hivyo wanangu. Kwa kwenye moja na mbili hapo tunafanya mazingira ile fekeche hapo, sebenza ili hapo, kisebenza ili hapo wanangu, tuna tukinda ponda. Au vipi familia?
Si fresh mwanangu hapa hata kama tukaenda kupiga mizigo ile. Samna nginja nginja zozote mwanangu.
Hapo wenyewe hamna nginja nginja, manyamnyamu ulete wewe tu.
Oya sema nini? Yaani si fresh, yani kama nataka kuishi na sisi unyama au unasemaje? Yaani wewe michongo kama yote. Si unaelewa? Kama tunaishi wote baridi.
Mimi huko nilikotoka ndo nishachafua, nishatimua. Kwa hapa kama tunaendelea kusikilizia, tunasikilizia hapa inakuwa shega au vipi?
oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za.
Max. Max. Vipi?
Hamna.
Muda unaenda, nenda kazini.
Sawa, nitaenda. Lakini kuna kitu mama unajaribu kukifikiria, ila changamoto ni kwenye kukufikishia, labda unaweza ukanichukulia vibaya.
Kitu gani hicho?
Mimi naona kuhusu hili swala la kukaa naye hapa ndani na hiyo mimba, ipo siku Stavina atajua tu, na akijua sasa sijui itakuwaje kwa upande wangu, maana yeye ndo mtu ambaye namtegemea. Kwa hiyo mimi nadhani bora tu ukaenda kwenu.
Hivi kati ya penzi la mwanamke na penzi la shoga, umeamua kuchagua penzi la shoga?
Na ndio maana mara ya kwanza hapa nilikwambia kuwa naweza nikakwambia alafu ukanifikiria vibaya. Sasa basi, kama hivyo nashindikana, mimi nilikuwa naona basi kama vipi tutoe tu hiyo mimba.
Unasemaje?
Tutoe tu mimba kwa sababu mambo yote ile yakae sawa.
Hivi hujui kutoa mimba ni hatari? Alafu kitu kingine nadhani kama hauna kumbukumbu. Unakumbuka kilichomkuta Love? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Mimi kwa upande wangu naona kila swala ni gumu. Sijui kwa Stavina, sijui kwa Momo, mimba, yani.
Mambo ya kuoga wawili wawili.
We, ila wewe na mwenyewe.
Kwa tangu asubuhi nakupigia simu yangu haupokei. Kumbe hichi ndio kitu ambacho nakifanya, si ndio? Mmetoana jasho ndani, mkaona muende mkalipunguze bafuni.
Hata majirani alinisema Pauline. Vipi? Eh?
Binti, naona nikizidi kukuangalia utanizoea. Mji umeuingia kwa pupa mno. Sasa iko hivi, acha isho leo niache, ila tutakutana macho macho mtu mbili, nitakukomesha.
Awe sijaelewa. Sasa mtaonana mtu mbili macho kwa macho. Kwani hapa kuna nini hapa? Kuna kiwivu fulani, si ndio? Ah, barida.
Siri za kitandani.
Wewe tulia wewe. Hii vipi wewe? Mbona kwa na haraka babu?
Au sio?
Oa, mtulia kwanza, mapepe ya nini sasa? Tumetoka kupiga wewe sikiliza.
Usitabie kama hivyo. Ah, oya sije sura ngumu baba. Usize kutetea habari kama hizo, tulia, mimi nafungua mimi.
Oa, msikiliza kwanza. Afu sikiliza, wewe usilete namba zako. Sawa? Yaani wewe unaweza ukawa kwanza afu vile vile ukawa mwisho, sijui unanielewa.
Oya kwa unasemaje?
Yaani vyovyote ndo vyovyote poa.
Au sio?
Tulia.
Oa, nyie hamnielezi chochote.
Ah, baba.
Oa, tulia wewe.
Baba.
Oa, we.
We vipi wewe? Oya we, sikia, oya. Ku babake, oya
Oa, mimi
Wewe.
sikiliza.
nishachafuka kitambo.
Wewe namba 46.
Oya, leteni kibegi.
Oa, watulia msiletee usela.
Leteni kibegi hicho unajua. Oya, shusha kibegi hapa chini.
Wewe.
Oa, sikiliza, ngojeni kwanza. Oa, si wa moja afu mnaleta utoto au vipi? Hapa kama tunaelewana tunaelewana. Tulia basi. Wewe vipi babu? Mtu poa moja tunataka kuleta ile nkenche nkenche sijui nyenye. Oa. Oa, mbona ushamba wewe? Mlote kwanza. Ah, nangu ni.
Oya, hizi dharau unajua. Hizi dharau. Tuna udharau unajua.
Ya mwanangu makelele yote ile kumbe tunafuata viatu na kofia.
Sema baridi wanangu baridi.
Sema nini? Sikiliza, tulia basi kwanza.
Tulia sasa, tulia wewe tulia basi.
Ngoja.
Mbona kama
Oa,
Wewe.
hivyo, mbona sesheni?
sikiliza kama vipi, sikiliza. Mimi kiatu na kibegi kinanitosha wewe.
Baridi mimi nachana.
Oa, wewe tulia, usishike.
Wewe.
Usishike.
Naondoka na mguu.
Oa, nitakukata. Nitakukata nikufunue.
Wewe sikilizeni, wewe fresh hapa.
Wewe mshamba nini fore na babu afu na kofia.
Mimi hapa nishachukua kiatu. Tulia, kuna semaje sasa? Mimi nimeshachukua kofia, unasemaje?
Sema nini? Mimi naishi na kibegi. Oa wewe. Nitakukata babu.
Wewe shikilia hiki hapa kama vipi.
Wewe manyonyo nini wewe?
Ah? Moja moja au sio?
Mzee wangu, najua jinsi gani ambavyo unaumia. Najua kipindi gani kigumu ambacho unapitia. Lakini haya yote tumwachie tu Mungu. Tufanye yamepita, tugange yajayo. Na vile vile katika swala la kunywa pombe, mimi naona sio suluhisho la kutoa hayo mawazo. Ili swala ungeliangalia jinsi gani unaweza ukaliacha.
Sikilize Chanzo. Mimi mawazo hayawezi kuisha. Mawazo hayawezi kuisha. Wewe angalia, nilikuwa na mama yako. Ulivyozaliwa wewe tu, Mungu kamchukua. Haya, nimekaa hapa wewe huni. Nikaona afadhali nimepata mwenzangu sasa ili tuendeleze maisha. Mwenye anajiandaa kuoa. Sijaoa, Mungu kamchukua. Sasa Yaani kwa kweli Chanzi, mimi mawazo hayawezi kuisha mwanangu. Na nakunywa hizi pombe ili mradi nipunguze mawazo. Mamako kaondoka. Huyu naye sijaoa tu, tuko kwenye uchumba, kaondoka. Kuna nini hapa?
Sawa basi baba. Hebu angalia njia gani ambayo unaweza kupunguza basi hata kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kuahidi mimi kuanzia sasa pombe tena basi. Sababu hata hivi nilivyokunywa kama ulivyosema ndio nazidi kuzalilika. Sasa ndio napunguza mawazo gani? Yaani nakuahidi Chanzi, kuanzia sasa mimi pombe basi. Kabisa kabisa. Pombe mimi basi.
Basi sawa babangu, mimi nitashukuru. Nadhani tutakuwa pamoja katika kipindi hicho kigumu. Wewe ukiona chochote kile kinachokusibu, wewe niambie. Sawa.
Kama ile juzi pale yule mama alivyonikwida mpaka unanilipia lile buku. Ame basi, pombe tena basi. Ile aibu ile baba.
Ndio kubwa huo.
Basi mwanangu mimi nishukuru. Nashukuru.
Haya bwana.
Ndio maana nasemaga wewe jembe. Nakutegemea mwanangu.
Haina shida babangu.
Mimi tena ngoja nikamuone bwana pale, maana aliniita si ana habari gani? Kama mambo ya kilabuni sendi.
Ah, basi pale anapika pale kwa usichelewe kurudi basi.
Ah, mama anapika.
Haya.
Pillows whisper to the moon tonight. Blankets hold the weight of silent fights. Shadows dance where the
Oya, sikiliza nikuelekeze mwanangu mazingira, au sio? Wewe ujue yani tukuona wewe ni toza afu ile bisho. Sikiliza sasa nikuelekeze. Si ukatai? Huyu hakatai.
Akatai huyu.
Haya, kamatia hii hapa.
Sasa mimi ya nini?
Biashara hii hapa kamatia. Sikiliza sasa hapa. Nipe 15.
Sasa mwanangu mimi nakofia wapi na wapi?
Sikiliza mwanangu, hapo vaa kwanza.
Hizo vitu vyangu mzee.
Si ujaribishe kwanza.
Unaona kama anachelewa mimi. Unyama mimi. Uhakika.
Wow, umeona sasa.
Wow.
Mpigie makofi sasa hii.
Mashallah.
Wasikiliza mwanangu, yani umetoka kinyama, yani umependeza, umetoka chicha. Sikiliza sasa hapo. Fanya michongo 15.
Sasa ndugu yangu, mimi hapa nilipo na matatizo kibao. Natoka zangu naweza kufungua goli langu hapa na stress kibao, sina hata hela. Hela nilikuwa hapo nayo ni shilingi 1000 tu, nataka nikanywe supu.
Baridi isiwe kesi au sio? Kama mbwa iwe mbwa au sio?
Isiwe baridi tu.
Oya Karume tu mwanangu, si tukavute sigara tukasemoko.
Karume au vipi? Baridi. Mimi nina buku hii hapa. Lakini ndo naenda kunywa supu kama nilivyoambia. Kwa hiyo hapa mnarudishia shilingi 800.
Fresh. Jikatae basi, hapa si fresh.
Sasa jichenge vipi mwanangu, nipe chenchi yangu?
Hivi namuelewa mwanangu. 800.
Si nimesema
Oya jikatae basi, kineka vipi?
mwanangu ana.
Wajichenge vipi?
Sana mwanangu hela yangu hii hapa.
Oya we, hela gani? Hela gani? We nini we kinega nini we?
Kinachokukimbiza? Unakimbia nini? Wewe si unaweza bibi? Eh? Kinachokukimbiza wewe haswa haswa ni kipi? Na wewe unayaweza. Sikiliza nikwambie kitu. Sihitaji niongee sana nikaichosha nafsi yangu. Naomba ukakusanye kilicho chako, nguo zako zote kwa ukindo na uondoke.
Kwani mimi nimekukosea nini?
Eti kwani nimekukosea nini? Kwa kucheza na mabwana za watu naona ni kazi rahisi, si ndio?
Mimi mbona sijafanya kitu.
Sikiliza nikwambie binti, nitakumamata makofi. Yaani ufalme wa makofi ndio umekaa hapa. Sitaki niongee tena na wewe. Sitaki nizungumze tena na wewe swala hili. Kistaarabu kabisa kabla tujakutana siku nyingine. Naomba uondoke. Mume wangu huyo.
Kitandani, siri za kitandani,
Basi kwa ndo kama nilivyokuambia, utakuja baadaye nikufumue ili nikusuke msuko mwingine, sawa?
Sawa shoga yangu, sijali.
Siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, siri za kitandani,
Haya.
Unajua nini mama mtu wangu Sali? Yaani kwenye moja na mbili nilipotoka huko sio kuzuri afu sio kwema. Ila kutokana na kipenzi changu upo kwenye moja na mbili ile kila kitu kinakuwa kimekwisha. Ndio maana nimeforce, nimeuza roho na wanangu huko, nimekuja hapa ili tutumie. Si unajua mimi ninavyokubilivu. Toto fulani hivi mzuri mzuri, manka so mchaga so mchaga, mluguru so mluguru, yani da. Sio poa. Sasa hapa tukishamaliza kukinda kinda hivi vidude hivi, tukishamaliza kunywa kunywa mitungi, tunaingia zetu mazingira, tawakati mambo ya unaelewa, mikanyago mikanyago ni mishindilio.
Sawa, haina shida.
Basi unajua mwenyewe nikianza kulamba na lamba ili ule mimi nauzungusha kila kona. Kwa ndio hivyo hapa tunywe mpaka tuseme basi. Pata chiazi kipenzi. Hai.
siri za kitandani,
Ongeza kunywa tena, kunywa tena, kunywa. Kunywa kipenzi. Yaani leo hela zote zako tumia ziishe. Nina wewe tena.
siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani, oh.
Kathe, wapi tena na mfuko wa nguo?
Hamna Ukindo, mimi naamua bora tu niondoke, sina hata pa kwenda, nitajua huko huko.
Sababu ni nini ya kufanya uondoke?
Tatizo Aisha.
Kathe, Aisha anahusiana nini kwenye maisha yetu mimi na wewe?
Aisha nilikutana naye babani kipindi natoka kununua nyanya. Akanambia niondoke nichukue nguo zangu.
Sasa kati ya mimi na Aisha, ni nani alikuleta humu ndani?
Ni wewe.
Anayekuletea chakula humu ndani ni nani?
Ni wewe.
Sasa inakuwaje usikie kauli ya Aisha na uitendee kazi bila kunishirikisha?
Kwa sababu alinitishia na aliniambia akinikuta ataniumiza.